Macho yako nataka niombe na wewe, lakini unaweza pia kunitazama, unaweza kuinua mkono wako, unaweza kushika mahali unapoumwa. Haijalishi unaumwa nini, Kristo aliyeko ndani yangu anakufungua. Nataka nikuombee wewe kansa ambaye umekaa kwenye mwili kwa muda mrefu, wewe ukimwi. Ni kweli kabisa huyu mtu alifanya dhambi akapata huo ugonjwa, ni kweli kabisa, lakini Kristo aliwafata watu wenye dhambi ili wapate kutubu. Nasimama kama kuhani ambaye Mungu ameniita kwa ajili ya upatanisho. Ninaomba toba mbele za Mungu kwa ajili ya mtoto wako e Bwana, ambaye kwa sababu ya dhambi hiyo alipita kwenye mlango huo akajikuta ameingia mahali ambako hakutegemea. Mungu wa haki, ulisema kama wewe Mungu ungehesabu makosa yetu, nani angesimama? Mungu, hata mimi mwenyewe nisingesimama, maana niko hapa kwa neema. Ninaomba neema ambayo ilinishukia mimi na familia yangu na kanisa ambalo naliongoza, neema hiyo hiyo Mungu ikashuke kwa mtu huyu e Bwana. Usimpite hapo ulipo e Bwana. Ninakwenda kinyume na hiyo kansa, hiyo kansa ambayo imetafuna mifupa yako, hiyo kansa, hiyo TB ambayo imekula kabisa mifupa yako. Ninaona mgonjwa wa TB anasimama. Ninaona mgonjwa wa kansa anasimama. Ninaona mgonjwa wa ukimwi anapona. Ninaona kupoza, ninaona miguu iliyopooza ikiinuka tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe pepo uliyekaa nyuma ya kupooza, toka na uondoke kwa jina la Yesu. Toka na uachie kwa jina la Yesu. Achia moyo wake, achia roho yake, achia maisha yake, achia akili yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamuona mtu ambaye aliteswa kwa sababu ya kutokusamehe. Ndani yake amepata hilo tatizo, na pengine umesahau, yaani ulishasahau kwamba ulipata hiyo shida kwa sababu ya kutokusamehe. Ninakuona ukiwa umeingia kwenye shida kwa sababu ya kutokusamehe. Hebu mwachilie huyo mtu. Uponyaji wako upo kwenye kuachilia. Mwachilie kabisa huyo mtu. Mwachilie kabisa huyo mtu. Yes. Ninamuona mama ambaye yeye ana shida ya mimba kuharibika. Mimba zinaharibika. Mimba zinatunga nje ya mfuko wa kizazi. Kwa jina la Yesu Kristo hai, wewe pepo ambaye umekamata huo mfuko wa uzazi ukahamisha, ninaona mfuko ambao ulihamishwa sehemu nyingine ukaingizwa sehemu nyingine, mfuko ambao ulichukuliwa ukapelekwa kwa waganga na wachawi, ninaurejesha kwa jina la Yesu. Huo mfuko ambao ulikuwa umewekewa wachawi, ninautoa kwa jina la Yesu Kristo hai. Wewe pepo uliyekamata mfuko, achia kwa jina la Yesu. Mfuko wa uzazi, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo ndoa ikabebe mtoto mwaka huu katika jina la Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai. Wewe uliyedhulumiwa, umedhulumiwa kiwanja, umedhulumiwa nyumba ya urithi, umedhulumiwa na ndugu zako wa damu, umedhulumiwa, kwa jina la Yesu Kristo hai, ninarejesha mali yako ambayo imedhulumiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninarejesha hiyo mali ambayo imedhulumiwa. Lile shamba ambalo wameweka uchawi na umelisahau lile shamba, ninalikomboa katika jina la Yesu, ninalikomboa kwa damu ya Yesu. Hilo shamba linakombolewa, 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 linakombolewa. Ninarejesha kwako, nalirejesha kwa jina la Yesu. Pokea hilo shamba lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unauma kichwa kwa muda mrefu, kichwa kinaachia, kichwa kinaachia. Wewe ambaye unauma tumbo, tumbo linaachia, linaachia. Wewe ambaye una ugonjwa wa mifupa, ugonjwa wa mifupa kwenye mgongo, mifupa inaachia, inaachia, inaachia. Huo mshono ambao hujapona kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, linaachia. Wewe ni mzima, wewe ni mzima. Kama ulikuwa huwezi kutembea, simama, anza kutembea. Kama ulikuwa ni mgonjwa na unasikia bado maumivu, anza kukiri uzima. Yoeli anasema ya kwamba yeye aliye dhaifu na aseme mimi nina nguvu. Yoeli 2:10. Sema mimi nina nguvu. Tamka ujasiri, tamka kwa ujasiri, tamka kwa ushindi. Wewe ni mzima, anza kutembea, anza kutembea. Inuka hapo ulipo, inuka, songa mbele, inuka, tembea, kiri uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaibariki nyumba yako, ninabariki nyumba yako, naibariki nyumba yako, nabariki nyumba yako, nabariki nyumba yako, naibariki nyumba yako, naibariki hiyo nyumba ambayo watoto waliozaliwa hapo ni wazito, ni watoto wazito, darasani hawaelewi kabisa, wana shida ya kutokuelewa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe mtoto ambaye huelewi kwa sababu ya pepo ambaye analeta shida ya kutokuelewa masomo darasani, kwa jina la Yesu Kristo hai, mwachie huyo mtoto, achie maisha yake, Achia roho yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo hai. Achia huyo mtoto, achia huyo mtoto, achia ufahamu wake. Ufahamu wake unakombolewa, unakombolewa sahihi, unakombolewa sahihi, unakombolewa sahihi. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu ambaye ana shule ambayo ana wanafunzi, maanake tayari imeshasajiliwa na kuna wanafunzi wanaendelea, lakini kwenye shule kuna shida ya mapepo. Watoto hawaelewi, sio kwa sababu walimu hawafundishi, lakini ardhi ya hilo eneo imekamatwa, ardhi ya hilo eneo imefanyiwa uganga na uchawi. Kwa jina la Yesu Kristo hai, na ikomboa hiyo ardhi, na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya hiyo ardhi kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwaga damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye ardhi, na ikomboa hiyo ardhi, na ikomboa hiyo ardhi, ikakombolewe kwa jina la Yesu. Kuna maneno ambayo yalitamkwa kwenye hiyo ardhi, na yafuta, nafuta. Kuna hukumu ambayo iliwekewa hiyo ardhi, na ifuta hiyo hukumu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo hukumu ninaifuta, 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 kukawe na amani. Natamka amani, I decree peace in Jesus name. Natamka amani, natamka uponyaji, natamka uzima, natamka kufunguliwa kwenye hiyo ardhi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imekuwa, imetendeka. I decree and declare as a prophet of God, I decree and declare it is done in Jesus name. Maybe you are in Kenya, maybe you are in Canada, maybe you are in USA. There is nobody to pray for you. I'm hereby praying for you. In Jesus' name, I rebuke every principalities and powers of darkness in the name of Jesus. Back pain, stomachache, headache, TB, AIDS, HIV. Maybe you're in Nigeria, in Ghana, in everywhere around the continents. I'm praying for you right now. Receive in Jesus' name. Receive in Jesus' name. The blood of Jesus that surpasses every human understanding, every principalities and powers. I decree peace in your life. I decree peace and healing in Jesus' name. In Jesus' name. Don't worry. I'm seeing a lady who is always worried, is always fearful. There is something that disturbs you. You've got everything. You've got cars, you've got money, you've got a house, everything you have. But there is a fear in you. I decree you fear. You devil of fear that causes fear. In Jesus' name, I rebuke you in Jesus' name. I rebuke you in Jesus' name. I decree peace. Peace upon your life. In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you for everything. Thank you for these prayers. Thank you for this man, this woman who is healed right now. Thank you for his children. Thank you for everything that he have received today. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. It is done in Jesus' name. It is done in Jesus' name. It is done in Jesus' name. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah, somebody. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji wako. Hallelujah. Asante sana kwa kupokea maombi haya. Tunamwamini Kristo. Kristo ni jana, leo na hata milele. Kristo ni mponyaji. Yesu yule yule ambaye alimponya yule mama ambaye alikuwa na anatokwa damu kwa miaka 12. Yesu huyu ambaye alimfufua mtoto wa Yairo. Yesu huyu anaweza akafufua vilivyokufa kwenye maisha yako. Nimekuombea angalau kwa ufupi, lakini ili kukutana na mimi moja kwa moja, uso kwa uso, unaweza kunitafuta kwa namba zifuatazo. Namba ya kwanza ni namba ya Tigo, ni 0677888476. Kwa namba ya Airtel ni 0786665553. Kwenye mitandao ya kijamii, ukiingia kwenye YouTube unaweza ukanitafuta kwa Pastor Alex Official, na ukienda kwenye mtandao wa Facebook utatafuta, nimeweka pale jina la huduma inaitwa Christ Image, lakini ukienda kwenye Instagram utatupata pia kwa jina hilo hilo la Pastor Alex. If you are living outside the continent, maybe outside Tanzania, you want to call me by my number, you can start with +255 677 888 46476 or Airtel number +255 786 66 55 5.
God bless you and continue following me on social media. God bless you.